Nitangaze kwanza kwamba askofu na diocese yetu ya hapa Embu tayari wamekusanya 17,173,395. Wapigie makofi jameni, wafanya kazi mzuri. Alafu nasikia hawa viongozi na wamama na wanaume ni wakusukuma. Haya, kujeni msukume. Tatu. Asante sana. Elijah Mugo, CC Roads, 100,000. Evans Mushangi, 150,000. Na wakili Rose ametumana 10,000. Bwana Mutungi, 150,000. John Nyaga, 100,000. Bwana Njiru, 100,000. Karani CIC, 50,000. Ann Ketwe Ndwega, 100,000. Engineer Mwangi, 100,000. Vice Chancellor, asante sana, 20,000. Bwana Nyaga, 20,000. Bwana Gitonga, 100,000. Harrison, 120,000. Paul Mugo, 50,000. Mutadhai, 100,000. Rose Palashina, 100,000. Mrs. Daderi, 100,000. Principal wa hapa kwetu, asante sana mwalimu. Boniface Kidinji, 250,000. Asante sana Boniface. Thank you. Okay, na mke wake. Miriam Njeru, head teacher, St. Mary, St. Matthews, Kianjokoma, 25,000. Kutoka Dennis Itumbi, anafanya kazi kwa ofisi yangu, 100,000. Bishop Masamba, 50,000. Asante sana askofu. Bishop wa kutoka Nakuru, Bishop Mambo, shilingi milioni 2.5. 2.5 million. Pigeni makofi jameni. Ati? Bishop Silvanus Nyaga wa Full Gospel. Asante sana, shilingi 30,000. 10,000 kutoka Bwana Mwasera, anafanya kazi kwa ofisi yangu. Kutoka mbunge wetu wa county Bwana Mwombo, 130,000. Thank you very much Mheshimiwa. Nasikia kuna wafanyibiashara.
Wafanyi biashara wa Embu ndio sasa wanaenda kuingia na watafuatwa naye our governor. She is the one who is going to follow after that.
Haya, wafanyibiashara wakuje.
Business community.
Business community.
Yeah, okay. They are not there. No names.
Wako wapi? Haya, wako njiani nafikiri.
Then they are followed by our governor
Haya, gavana wetu wa Embu
na wawakilishi wote wa county na viongozi wote pamoja.
Governor Ses na viongozi wote na viongozi nafikiri sasa nafasi ya hawa viongozi wote sasa wakuje tusukumane.
Asante sana.
Bishop amesema tusukume. Bwana Manga 50,000, mfanyabiashara wa kutoka hapa Embu. Thank you very much. Wacha mimi kwa sababu mimi ndio Mimi ndio naongoza, hawa wengine wamebaki hapa. Hawa, huyu gavana na hawa watu wengine wote wamebaki hapo. Richard Irungu, asante sana, 50,000. Kwanza wacha mimi ndio hawa, unajua Bishop, vile wewe uko na clergy yako hapo, mimi pia ni kama ingekuwa kanisa, mimi ndio bishop ya hawa. Si ndio? Na vile askofu alitangulia, hata mimi nitatangulia. Alafu ndio hawa wafuate, si ndio wewe Ses?
Oh, yes.
Si namna hiyo? Si unajua wewe ndio assistant bishop. Na wale wengine. So, askofu, umeona kipimo ya watu wa kutoka Rift Valley. Si umeona vile mambo amefanya maneno? Hiyo sasa ndio mtindo ya Rift Valley. Wanajua kuendesha maneno. Si ndio? Bas, kwa sababu mimi nimefika hapa, najua mwaka uliopita tulisukumana, mimi nimeona bidii vile mmefanya. So, na mimi nitawapatia milioni 20 ya kusaidia kusukuma. Alafu tutaendelea na kusukumana.
Sawa tu. Nitaongeza 500,000.
Haya, mama wetu Cecily Mbarire, gavana wetu wa Embu, shilingi 500,000. Mpigeni makofi.
Hassan Omar, SG UDA, 500.
Katibu wa chama ya UDA ambaye anafanya kazi na chairman wetu hapa, shilingi 500,000, anaitwa Hassan Omar.
Directors wa UDA, 45,000.
Directors wa kutoka chama ya UDA ambaye mimi ndio party leader, 45,000. Mheshimiwa Ruku, waziri wetu wa Public Service, 200,000. Mama Esther Muoria ambaye ni PS wangu wa mambo ya education, TVET, shilingi 100,000. Mama Mary Muriuki ambaye ni PS wangu wa mambo ya matibabu na SHA, 100,000. Haya, ndugu yangu Mheshimiwa Karemba, mbunge wetu wa hapa Runyenjes, 100,000. Mama wetu Double N, mama wetu wa county wa hapa, 100,000. Ndugu yangu Engineer Muriuki, mbunge wetu wa kutoka kule Mbeere South, 100,000.
Senator Mundigi Tuonaga, 500,000.
Senator Mundigi Tuonaga ametuletea shilingi 300,000. Haya, Mheshimiwa Kobole, leader wetu wa majority, shilingi 20,000. Mheshimiwa Edwin ametumana 10,000. Huyu ni Bwana Wanjau, anafanya kazi kwa ofisi yangu, 50,000. Mtu wangu wa KTDA, asante sana Enos, 50,000. Mzee wangu Bwana Gituai, mnajua anafanya kazi na mimi, 50,000. Bwana Githinji Kiragu anafanya kazi kwa ofisi yetu ya Devolution, 100,000. Muturi ambaye ni chairman wetu wa Teacher Service Commission, 100,000. John Muchiri ambaye nimempatia kazi ya commissioner, 50,000. Huyu ndio chairman wangu wa NSSF kutoka hapa, alikuwa deputy governor wenu hapo mbeleni, 50,000. Aya, Mheshimiwa Mugo, mnamjua, ndio chairman wangu wa mambo ya NEMA, shilingi 20,000. Kutoka Njagagua, ambaye ni chairman wetu wa Consolidated Bank, 20,000.
Huyu pia alikuwa mbunge wetu wa kule Mbeere South, shilingi 30,000 na anafanya kazi katika ofisi yangu ya mambo ya security. Mheshimiwa Maureen Nyaga 20,000. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Susan 10,000. Terry Mbuti ambaye MCA wetu 10,000. Mheshimiwa Mwariama 10,000. Leo Mbeere North aspirant 100,000 ataweka kwa M-Pesa. 50,000 kutoka Mheshimiwa Thiriku ambaye ni spika wetu. Mheshimiwa Njama 10,000. Mheshimiwa Wanjiru 10,000. Mheshimiwa Karori 10,000. Director Charles 10,000. Mheshimiwa Itumo 10,000. 10. Susan Wariro 10,000. Avinda shilingi 10,000. Chairman wa primary school inaitwa Kubukubu Boarding 100,000. Huyu anaitwa landlord, ni mtu ya hapa, shilingi 20,000. Thank you very much. Mheshimiwa Macharia 10,000. Mheshimiwa Bwana Morage 20,000, 30,000, sorry. CEO wa board, asante sana, 10,000. Mfanyi biashara wa Embu Joseph Kinyua 20. Waziri Kaduri 10,000.
Saidia.
Na Secretary 5,000.
sawa sawa. So wacha nimalizie hapo, niseme nimefurahi sana kufika hapa Embu.
Muchiri Mudhadhai 100,000. 20,000 kutoka Genesio ambaye ni chairman wetu wa Dairy Board. Aspiring Women Rep shilingi 20,000. Asante sana. Unaitwa nani? Mtano. Chief Officer wa Investment na KIPES, asante sana, shilingi 5,000. Chief Officer for Medical Services 5,000. Chief Officer Cooperative 5,000. Chief Officer wa Roads shilingi 5,000. Chief Officer wa Youth shilingi 5,000. Mutithi Nyaga shilingi 5,000. Asante sana. Basi. Si unaona watu yangu wamekazana, Bishop? Si mbaya sana. Wameng'ang'ana. So watu wa Embu, sitaki kusema kuzidi hapo. Vile Bishop nilikutumia ile ya last year, utapanga vile tulipangana last year ndio nikutumie, lakini mimi nataka tuharakishe kidogo hii ujenzi. Eh? Si ndio? Si tumekubaliana tuharakishe hii ujenzi? Unajua nilikuambia tukichelewa chelewa Yesu anaweza kurudi kabla hatujamaliza, na tunataka tumalize haraka. So otherwise watu wa Embu, mimi nataka niseme asante sana. Mungu awabariki na mimi nawapenda na tutaonana tena.